Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikhwa, laqad allamana nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hadith alladhi rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhu an anna ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi fihinna wala ahabbu fihinna ilayhi al-amal. Ikiwa ndugu yangu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ashatuambia ya kwamba hakuna masiku makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna masiku ambayo yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mja atakuwa ni mwenye kufanya amali ndani yake ikampendezea Allah subhanahu wa ta'ala, au Allah akaipenda zaidi kama katika haya masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Ndugu yangu Muislamu, mimi nimekaa nikafikiria kulingana na ahwali na maisha yalivyo kwa sasa, amali ambayo unaweza ukaifanya na ikakutilia ajiri kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kuingiza surur katika vifua vya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, maisha kwa sasa ni magumu. Kuna watu wana shida, kuna watu wana dhiki ya kimaisha, arzaq zimefinyika, zimebanika, kuna watu wana hali ngumu. Ndugu yangu, ewe tajiri unayenisikia, ewe Muislamu unayenisikiliza kwa sasa, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashaamrisha kwamba waatuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni waja wa Allah kutokamana na mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo mali ulionayo ndugu yangu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza. Elewa ya kwamba hautonyanyua unyayo wako, hautonyanyuka unyayo wako kuingia peponi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza an malika min aina iktasabta, uliitoa wapi ile mali yako, wa aina anfaqtaha, na uliitoa katika njia gani? Ndugu zangu mnaonisikiliza, maisha magumu, wasaidieni waja wa Allah katika haya masiku mpate kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah amesema hiyo ni mali yake, min mali llahi alladhi atakum, miongoni mwa mali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapeni. Tuwasaidie waja wa Allah katika haya masiku, tuwanunulie vyakula. Mwenye uwezo wa kutoa vyakula atoe, mwenye uwezo wa kutoa mali atoe. Ndugu yangu, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaruzukuni. Mali yako haitokufaa siku ya Kiyama isipokuwa yale uliyoyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha magumu kwa sasa, na amali zinazopendezwa mbele ya Allah katika haya masiku matakatifu miongoni ni kutoa sadaka. Tuwasaidie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuturidhia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.